Waziri wa Ulinzi Joseph Nkaisery amewatahadharisha maafisa wa serikali wakiwemo machifu, polisi pamoja na maafisa wa halmashauri ya utozaji wa ushuru na wale wa kukadiria viwango vya ubora KEBS kwamba atakayepatikana akiwalinda watengenezaji wa pombe haramu atafutwa kazi. Kauli yake inajiri saa chache tu baada ya chifu wa kata ya Riamukurwe kaunti ya Nyeri John Maina kusimamishwa kazi baada ya kutoonekana kwa siku 3 tangu kuagizwa kwa oparesheni na Rais Kenyatta na kufika kazini hii leo akiwa mlevi chakari. Ali Manzu na taarifa kamili.
Kutoka assistant chief, kutoka OCS, kutoka nani, anybody ambaye hatafanya dismissal there.
Ni kauli ya Rais Uhuru Kenyatta iliyoanzisha operesheni dhidi ya pombe haramu na zinazohatarisha maisha, huku eneo la kati la nchi likiathirika zaidi. Chifu mmoja wa kata ya Riamukurwe, kaunti ya Nyeri, aliamua kwenda kinyume kwa kufika kazini akiwa mlevi baada ya kuhepa operesheni hiyo kwa siku 3 mfululizo.
Huyu hajakuwa kwa hii operation, mwangalie. Unajua mimi najua historia yako, kwa hivyo huwezi kuniambia chochote, na si mara ya kwanza sisi kukuokota kwa kichaka. Kwa hivyo sasa we utoe uniform, eh? Bahati yako hatuna leso.
Akionekana akitetemeka mikono, John Maina alijileta kwenye operesheni siku ya 4, lakini akakabiliwa na naibu wa kamishna wa kaunti hiyo Kaburu Kaimbia aliyemrudisha nyumbani na kutangaza kumsimamisha kazi mara moja.
As you can see, he is shaking. He cannot even do anything. But probably we're thinking it's withdrawal symptoms. But that is why we've decided to send him away while we process his disciplinary process.
Taswira hii imewashangaza wengi na hata machifu wenzake waliokuwa wakiendeleza operesheni hiyo kwa siku ya 4 mfululizo katika eneo la kati. Huku haya yakijiri katika kaunti ya Mombasa, baadhi ya machifu ambao pia hujishughulisha na ubugiaji wa mivinyo wanapokuwa kazini wamepewa onyo kali.
Kama wewe ni chief unalewa, your times are numbered. I'm telling you. And I want an intelligence now report from Deputy County Commission. Any chief who is a drunkard na anakaa kwa ofisi, tujue kama hakuna Mkenya mwingine qualified to do that job.
Thank you, sir.
Akithibitisha uwepo wa machifu na maafisa wa polisi walevi kazini kwenye mkutano baada ya kuzuru viwanda viliochomwa huko Naivasha, Waziri Nkaisery amesema maafisa hao watafutwa kazi kisha kusaidiwa kupewa ushauri nasaha.
IG amepewa majina ya polisi wale wanaharibu, wala wachukue hatua. Wale machiefs wale wanataka rehabilitation, tunafuta kwanza, alafu tutapeleka rehabilitation.
Huku operesheni dhidi ya pombe zinazoathiri afya pamoja na zile haramu ikiendelea, kwa chifu huyu kutoka kaunti ya Nyeri, kibarua chake kipo kwenye ratili baada ya kufika kazini akiwa mlevi. Aidha, wabunge wa eneo la kati ya nchi na maafisa wa usalama wanatarajiwa kumkabidhi rais ripoti ya operesheni hiyo iliyoanza wiki jana. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.